Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema inafanya mawasiliano na mamlaka za Kenya ili kurejesha watoto watatu wa Kitanzania ambapo wawili kati yao ni mwenye ulemavu ambao wameokolewa wakitumikishwa kwa kuombaomba barabarani. Benjamin Mzinga na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Kangi Lugola kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, ikiwa Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani katika maadhimisho ya kupinga biashara haramu ya binadamu, ambapo waziri huyo licha kukemea vikali usafirishaji haramu wa binadamu nje ya mipaka, lakini pia akitaja baadhi ya mikoa inayojihusisha na biashara haramu ya binadamu ikiwemo Dar es Salaam.
Aidha, jeshi la polisi katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi Mei 2019 walifanya upelelezi wa matukio yaliyohusu biashara hii haramu ya usafirishaji wa binadamu yapatayo 50 dhidi ya watuhumiwa 76. Watuhumiwa 60 walipatikana na hatia na kuhukumiwa kulipa faini au kutumikia adhabu ya kifungo gerezani katika kipindi hicho.
Usafirishaji wa binadamu ndani ya nchi ndio unaoongoza, huku waathirika wakiwa watoto, wasichana na vijana walio na umri kati ya miaka 13 hadi 24 ambao wamekuwa wakiingia kwenye mkondo wa biashara haramu wakilaghaiwa kupatiwa kazi halali na zenye staha, ambapo Waziri Lugola amethibitisha hilo kwa kutoa onyo kali kwa wanaojihusisha na vitendo hivyo viovu, huku taasisi za kitaifa, kimataifa pamoja na asasi za kiraia zikisema ziko bega kwa bega na serikali katika mapambano hayo.
Aidha, serikali kupitia kamati ya kitaifa ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na vyombo vyake vya ulinzi na usalama itaendelea kuwasaka popote walipo, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaoshiriki katika biashara hii haramu kwa kujua au kutojua.
Katika kipindi chote hiki, kamati pamoja na sekretariat zimeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuweka misingi imara ya kufanikisha mapambano dhidi ya biashara hii hapa nchini.
Nyuma yangu ni Mheshimiwa Waziri Kangi Lugola akikagua mabanda ambayo yapo hapa Mnazi Mmoja, ikiwa lengo ni kuona yale ambayo ameandaa katika utoaji wa elimu dhidi ya mapambano ya biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, viwanja vya Mnazi Mmoja, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.